Tulilala Kilimani police station, tukalala hapo. Kesho yake tukapelekwa Kibera kotini. Kotini tukasomewa mashtaka, tukafungwa. Wakasomea vifungo, wakasema faini kila mtu 3,000 3,000, 3,000. Mimi mwenyewe sikukuwa hata na shilingi. Hao walijitoa. Mimi nilibaki, nilipelekwa Lang'ata. Lang'ata akaniambia wamenifunga miezi 6. Kufika Lang'ata miezi 6, unaona nilikaa huko miezi 6 kwa sababu jina zangu vile nilienda kuandika, mtu mwenye aliandika, mimi naandikwa, nilikuwa nimesema Kezia Mbone Kimaiyo. Hao waliandika Kelly Mboli Kimaya. Sasa watu wakikuja kunitafuta huko wanasema huyo mtu mnatafuta hapa hayuko hapa. Sasa siku tu moja walikuja, sasa mtoto wa dadanga akakuja akasema sasa hii nitafanya nini? Nimefanya karibu miezi 3, miezi 2. Sasa unajua wanahesabu siku usiku na mchana. Faini imepunguka, akalipa hiyo faini imetoka, imebaki, nikatoka. Nikakuja kukuja. Nikahama huko chini nikakuja hapa. Hapa ndio nikuja kuanza kazi ya daycare. Hii kitu ikuja ikanitoa kwa hiyo kazi. Huyu mtoto kwanza nikapata huyu mtoto wa dadangu huyu nilikuwa naishi naye alikuwa kijana. Nikamwacha kwa hiyo nyumba, nikaenda kwa matanga. Kukuja asubuhi napata mtu amekufia kwa kiti. Nikasema sasa hapa ndio nimepatikana. Mtu nimemwacha akiwa mzima, unapata amekufa. Hapa majirani ni wazuri, walinipenda. Wakanisaidia mpaka nikapeleka mwili nyumbani. Na hii kanisa yangu inaendanga. Nikapewa gari nikapeleka nyumbani. Kurudi kuja nikaendelea sasa na daycare. Kuendelea na daycare tena mama mwingine tena akaleta mtoto hapo. Alikuwa anamletanga tu saa 8 half day. Kumleta tu saa 8 kumuniwachia tu yeye mwenyewe hangeweza kumpea uji, mimi ndio nilikuwa nampea uji. Nikasema wacha nimpee uji saa 9 sasa alale. Kumpea uji, uji ikaenda side. Mtoto ndio tena amekufa. Sasa nimeenda rumande. Sijakatiwa kesi. Sijaenda kotini, sijui nini, wamenisomea tu mashtaka, wameniambia atakuja nitarudi kwa koti siku fulani. Nikakaa huko karibu miezi 2, miezi 3. Huyu mama akakuja naye akakuwa mama huruma, akasema huyu mama analeleanga watoto wengi. Hawezi kuja kuua mtoto wangu. Watu wakamuongelesha akasema huyu mama ameshakaa na watoto wengi sana, hawezi fanya hii, ni tu ni bahati mbaya. Na akajipea tu huruma akasema yenyewe huyu mama hawezi fanya kitu kama hiyo. Akakuja akaniongelesha, aka draw kesi, nikatolewa. Nikakuja. Kukuja kwa nyumba ilikuwa kama 2016, 2017. Nilikuwa natembea nasikia kitu imenishika hapa. Inanifuruta ina ndani mpaka alafu inanishika hizi mishipa hivi, inanishika mpaka kwa ubongo. Nikamwambia msichana, mimi siwezi kaa hapa. Acha turudi tu kwa nyumba. Vile nasikia sisikii vizuri. Akakuja nikaambia mninunulie ndizi, nataka nipike leo mwenyewe nikule. Enyewe hiyo kitu ilikuwa inasikia lakini haikuwa sana hivi. Kanunua ndizi wakanitengenezea, nikamwambia nitajipikia leo peke yangu, nikapika nikawanyea. Kwenda hiyo kitu kwanza ilinikausha mara ya kwanza. Nikaita mama akaniambia, nikanipeleka hospitali nyingine, ka dispensary kingine kako hapa. Huyo mtu bila alinidunga tu shindani. Hapo ndio nilifurahi tena. Nikakaa, alafu akakataa hata tusikae hapo. Ananifukuza, anafukuza hawa mama. Kuna pata ukapata mama nimewashinda na nguvu, niko na nguvu mingi hata hawezi nibeba. Msichana mwingine alikuwa na gari akatupata nimelala kwa barabara, akaniambia mama ni shida gani? Akasema tuko na mgonjwa na hawezi tembea, tunampeleka kwa nyumba. Akanikuja akanileta paka hapa na gari, akaniingiza kwa nyumba. Nikifika kwa nyumba hiyo kitu ikapoa. Kupoa nikakula hiyo ndizi yangu nilikuwa nimefika. Huyo mama tulikuwa naye akaniambia, Kezia, hutalala kwa hii nyumba peke yako. Wacha tulale na wewe. Nilikuwa naishi kwa hizo nyumba za mbao hapa. Hutalala hapa peke yako, wacha tulale tu na wewe. Huyo mama akalala kwa kiti, mimi nikalala kwa kitanda. Hiyo kitu ilinitoka kwa kitanda kama nimekauka, nimeanguka chini. Huyo mama hawezi kuniguza, hawezi yaani nimekauka mpaka miguu imeenda, mikono imeenda hivi, imejikunja hivi, miguu imejikunja, imekuja hivi. Na ninapiga nduru. Mimi nilikuja kupata fahamu kama niko Kenyatta, nimekaa huko siku 3. Ninaamka naambia, kwani niko aje? Nimepimwa wakaniambia uko ni roho. Kuna ile cholesterol mafuta imejaa kwa hiyo mshipa. Sasa ilisimama kupeleka damu kwa roho nikazimia. Na wakasema hapana, kuna hapa kama ni hapa Kenyatta tunataka 90,000 wangemfanyia, lakini kunataka daktari atoke nje mahali ndio atakuja kufanyia huyo operation.
Nikakataa, nikasema hapana. Nikamwambia hata sasa kila siku walikuwa wanakuja tu wananiambia, "Kezia, umefikia wapi?" Naambia mimi hata sijui, hata wenye walinileta hapa mimi hata siwajui. Mimi naona tu niko hapa. Sasa hata nikiangalia familia yangu iko chini kabisa kabisa. Sina baba sahi, sina mama sahi, badada zangu zote wako tu, hata hawakunifikia kuja kuniona vile niko hospitali, sababu hawana fare. Ibidi tu nivumilie tu. Watoto, yaani watu wa Samaria mwema tu ndio walikuwa wanakuja wananitembelea, wananiletea chakula, wananifanyia nini.